You are the God who was, who is, and is to come.
To know the key verse that will help you to understand and to interpret well, correctly, without confusing people, is Revelation chapter 1, verse 19. Revelation chapter 1, verse 19. That is the key verse that will help you to interpret that particular passage. Now, when you read that passage, Revelation chapter 1.
I'm grateful for your grace, and because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Imela, oh, Imela, Okaka.
We serve a miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a miracle. We serve a wonder. We serve a miracle working God. Everybody sing. We serve a miracle working God. We serve a miracle. We serve a wonder. We serve a miracle. One more time, one more time. We serve
Because we understand and we know we serve Jesus. He's the full of miracle and wonder.
Miracle God. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands to any honor. Lord, we lift our hands to worship you as we praise our holy. You deserve the glory, everybody. You deserve the glory.
Amen.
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 Be seated.
Unaweza ukaketi.
So God bless you. President Worship for good job.
Mungu awabariki sana kikundi cha kusifu na kuabudu kwa kazi njema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now I'm thanking God for this time
Na mshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu,
because I believe that any people desire reach today.
kwa sababu ninaamini kila mtu anayo shauku.
Now my name is Medadi Angelo Aloisi Sani of Kyabashasa.
Jina langu ni Medadi Angelo Aloisi, mtoto mwana wa Kyabashasa.
My interpreter.
Jina langu Benedicto Damian Kalinga.
For this time, I acknowledge my instructor and the fellow student.
Kwa wakati huu nitambue walimu wangu na wanafunzi wenzangu.
My instructor, God bless you for good job.
Walimu, Mungu awabariki sana kwa kazi njema.
For shaping me.
Mmenitengeneza mimi.
Fellow students, God bless you from the English course up to degree,
Marafiki zangu, Mungu awabariki kutoka Kiingereza mpaka shahada,
especially diploma third year.
mahususi kwa stashahada mwaka wa tatu.
God bless you and abundantly.
Mungu awabariki kwa utele.
Now, so this time, I have a message from God.
Sasa wakati huu nina ujumbe kutoka kwa Mungu.
So now I need to share for you.
Kwa hiyo sasa nahitaji kushirikiana na wewe.
So the message say,
Kwa hiyo kichwa cha ujumbe kinasema
God answers the prayer his people.
Mungu anajibu maombi ya watu wake.
God answers the prayer his people.
Mungu anajibu maombi ya watu wake.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Now, we read a scripture from 2 Kings chapter 18 and 19.
Tutasoma maandiko kutoka Wafalme wa Pili ile sura ya 18 hadi ile sura ya 19.
For me, start chapter 18,
Kwa mimi nitaanza sura ya 19
verse 17 up 35.
ule mstari wa 17 hadi wa 35.
Bible said, the king of Assyria sent his supreme command, his chief officer, and his field command with the large army from Lachish to King Hezekiah at Jerusalem. They came up Jerusalem and stopped at the aqueduct of the upper pool, on the road to the watchman's field. They are called of the king. And Eliakim, son of Hilkiah, the palace administrator, Shebna the secretary, and Joah, son of Asaph, the recorded went out to them. The field commander said to them, "Tell Hezekiah, this is what the great king, the king of Assyria, said. On what are you basing this confidence of you? You are saying you have strategy and military strength, but you speak only empty word. On whom are you depending that you are rebel against me? Look now, you are depending on Egypt, the splintered reed of staff, which pierces a man's hand and warns him if leans on it. Such is Pharaoh, king of Egypt, to all who depend on him. And if you say to me, we are depending on the Lord our God, is not he the one whose high place and altar Hezekiah removed, saying to Judah and Jerusalem, you must worship before this altar in Jerusalem? Come now, make a bargain with me, master, the king of Assyria. I will give you 2,000 horses, if you can put rider on them. How can you depute on officer of the rest of my master official, even though you are depend on Egypt for chariot and horsemen? Furthermore, I have come to attack and destroy this place without word from the Lord. The Lord himself told me too much against this country and destroy it." Then Eliakim son of Hilkiah and Shebna and Joah said to the field command, "Please speak to your servant in Aramaic, since we understand it. Don't speak to us in Hebrew, in the hearing of the people on the wall." But the command replied, "Was it only to you, master, and you that my master sent me to say these things, and not to the men sitting on the wall, who like you will have to eat their own filth and drink their own urine?" Then the command stood and called out in Hebrew, "Hear the word of the great king, the king of Assyria. This is what the king said. Do not let Hezekiah deceive you. He cannot deliver you from my hand. Do not let Hezekiah persuade you to trust in the Lord when he said, the Lord will sure deliver us this city, will not give into the hand of the king of Assyria. Do not listen to Hezekiah. This is what the king of Assyria said. Make peace with me and come out to me. Then every one of you will eat from his own vine and fig tree and drink water from his own cistern, until I come and take you to a land like your own, and the land of grain and new wine, a land of bread and There is a land of olive tree and honey. Choose life and not death. Do not listen to the king, for he is misleading you when he said, "The Lord will deliver us." Has the God of any nation ever delivered his land from the hand of the king of Assyria? Where are the gods of Hamath and Arpad? Where are the gods of Sepharvaim, Hena and Ivah? Have they rescued Samaria from my hand? Who of all the gods of this country has been able to save his land from me? How the can thy Lord deliver Jerusalem from my hand? But the people remained silent and said nothing in reply, because the king and the commander do not answer him. Hallelujah.
Haleluya.
Man of God, for this book, author for this book, unknown, probably Jeremiah or group prophet.
Mtu wa Mungu, kwa kitabu hiki, mwandishi wa kitabu hafahamiki, ila inakadiriwa kuwa Yeremia au kikundi cha manabii ukiachana na Yeremia.
Date written this book, probably 560 or 550 BC.
Tarehe ya kuandikwa kitabu hiki inakadiriwa ule mwaka wa 560 hadi mwaka wa 550 kabla ya Kristo.
Audience for this book, Israel and Judah for Jews living in the exile Babylon.
Waandikiwa ni Israeli na Yuda waliokuwa wakiishi utumwani kule Babiloni.
Purpose of this book, to distinguish the life of those who do will God and those refuse do for will God.
Babeli. Kusudi la kuandikwa ni kutofautisha watu ambao walikuwa tayari kutumikia kusudi la Mungu na wale ambao hawakuwa tayari kufanya hivyo kwa kupitia historia mbalimbali ya wafalme katika taifa la Israeli.
So this king, second king,
Kwa hiyo hii Wafalme wa Pili,
he was related for this king two nation disasters in the country Judah and Jerusalem.
kitabu hiki cha Wafalme wa Pili kimeandika mambo makubwa mawili katika taifa la Israeli:
Destruction, destruction capital of Israel, Samaria,
kuharibiwa kwa mji mkuu wa Samaria
and the nation exile to Assyria
na kuchukuliwa kwenda utumwani kule Syria
in 702 22
na ule mwaka wa 722 kabla ya Kristo.
BC. And destruction Jerusalem and Judah exile Babylon in 550, 586.
Na tukio la pili ni kuharibiwa kwa mji wa Yerusalemu na Yuda kuchukuliwa utumwani kwenda kule Babeli mwaka wa 586 kabla ya Kristo.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
For this book,
Kwa kitabu hiki,
when beginning, read this book from chapter 17,
unapoanza kusoma kitabu hiki ile sura ya 17,
we see information King Ahaziah of King Israel.
tunamuona mfalme Uzia ambaye alikuwa ni mfalme wa taifa la Israeli.
For this King Ahaziah,
Huyu mfalme Uzia
you are command Israel worship idol and close the temple of Jerusalem.
aliwaamuru Israeli kuabudu miungu na alifunga lile hekalu kule Yerusalemu.
So this King Ahaziah and their people, you are not following well command from God.
Kwa hiyo huyu mfalme Uzia na watu wake walikuwa wakiwaongoza kwa wakati huo hawakufuata maagizo ya Mungu.
When we come from chapter 18,
Napokuja ile sura ya 18
verse 1 up to 60, 60,
ule mstari wa kwanza hadi wa 16,
we see new king of Israel, name of Ezekiel.
tunamuona mfalme mpya wa Israeli ambaye jina lake anaitwa Ezekiel.
Remember this king, new king of Israel, son of Ahaziah.
Kumbuka huyu mtawala mpya katika taifa la Israeli ni mtoto wa Uzia.
For this new king of Israel brought a great revival in Israel.
Huyu Ezekieli alileta uamsho mkubwa sana katika taifa la Israeli.
Clean temple and remove all idol from temple
Alisafisha hekalu na kuondoa miungu yote ndani ya hekalu,
and follow all command from God.
na alifuata maagizo yote ya Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Now, man of God, for this scripture we will read now,
Kwa hiyo sasa, mtu wa Mungu, kwa hiyo kwa ile andiko ambalo tumesoma sasa,
we see King Sennacherib
tunamuona mfalme Senakeribu, mfalme wa Asiria.
of Assyria. This king, you have arrogant and greedy for his people Israel and their king.
Mfalme huyu alikuwa na kiburi kikubwa na akaongoza watu wake kuelekea katika kwa mfalme wa Israeli,
Because you have a large army and the battle weapons.
kwa sababu alikuwa na jeshi kubwa na silaha za vita zenye nguvu.
So anytime you are decided what I need to do,
Kwa hiyo wakati wowote alikuwa anaamua kufanya chochote anachojisikia kufanya,
and I think that you are no one who are block me for this I decided to do.
na anafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia kwa chochote anachoamua kufanya.
One day, decided to destroy Judah and remove all the people in the country.
Siku moja aliamua kuiharibu Yuda na kuondoa watu wote katika ile nchi.
So when I send high command with a great army,
Alipomwagiza amiri jeshi wake mkuu kuelekea kule Israeli,
go and announcement for Judah and all people in Judah and their king said,
akamwagiza, nenda ukatangaze kwa taifa la Yuda na mfalme wake, mwambie mfalme Senakeribu anasema
two things you should be, choose one.
mambo mawili, lakini uchague moja.
If you are surrender for will,
Kama utajisalimisha kwa hiari yako,
how I use force.
vinginevyo nitumie nguvu.
These people, you are not agree this announcement.
Watu hawa hawakukubaliana na hilo tangazo.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Because you are not agree, you are not agree actually from your enemy. Because you are not agree announcement from your enemy.
Kwa sababu hawakukubaliana na tangazo lililotoka kwa adui zake.
So you are decided to keep silence before high command from Assyria.
Kwa hiyo waliamua kukaa kimya mbele ya amiri jeshi yule mkuu.
Until now, if your enemy give you instruction, if give you instruction,
Hata sasa kama unao maadui, kama una maadui na wamekupa maagizo,
you are not agree instruction from your enemy.
usikubali hayo maagizo kutoka kwa maadui zako.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
For these people, you are not agree this announcement.
Sababu watu hao hawakukubaliana na hilo tangazo,
After you are not agree, high command, you are panic.
hawakukubaliana. Yule amiri jeshi mkuu
You are panic, they are panic.
kimsingi alishangazwa na watu walichokifanya.
After panic, he decided to insult their people.
Baada ya kuwa na hali hiyo, aliamua kuwatukana wale watu.
Say, if you are not surrender your will,
Akasema kama hamtajisalimisha kwa hiari yenu, nitawapiga ninyi na nitawaua ninyi, na atakunywa haja ndogo yake.
so beating you and their king and everyone. Man of God, this it is the high contempt.
Mtu wa Mungu, hii
It is the high contempt.
ni matukano makubwa.
Man of God, consider for this insult.
Mtu wa Mungu, wewe fikiria hiyo, fikiria jambo hilo.
Say, if you are not agree my instruction,
Sema kama hutafuata maagizo yangu,
remember your enemy he told you.
kumbuka maadui zako walipokuambia.
If you are not surrender for your will,
Kama hutajisalimisha kwa hiari yako, nitakupiga wewe.
so beating you, after beating you, you should be hit your excrement
Baada ya kukupiga, utakula hiyo haja kubwa yako na utakunywa hiyo haja ndogo yako.
and drink your urine. Think in deep, man of God, for this insult.
Fikiria kwa kina hiyo, mtu wa Mungu, ni mbaya sana.
It is very bad. So these people, after hear this insult and shame
Kwa hiyo watu hawa baada ya kusikia matukano na hiyo kuaibishwa na kudharauliwa, watu hawa
and distress, these people decided do for this.
waliamua kufanya haya.
Man of God, if you are need God remove shame, distress, and insult from your enemy,
Mtu wa Mungu, kama unataka Mungu aondoe aibu, matukano na kudharauliwa kwa adui zako,
you should be following this instruction.
unatakiwa kufuata maelekezo haya.
For this area, I have 3 points.
Katika eneo hili nina dondoo tatu.
A first point, pray diligently yourself.
Dondoo ya kwanza, omba kwa bidii wewe binafsi.
Pray diligently yourself.
Omba kwa juhudi wewe binafsi.
If we read in 2 Kings chapter 19 verse 1,
Unaposoma Wafalme wa Pili sura 19 ule mstari wa kwanza, utaona habari hii.
you will see this story. This king Hezekiah and their people,
Huyu mfalme Hezekia na watu wake,
after hear this news back,
baada ya kusikia habari mbaya, Ezekieli
Hezekiah decided to go into the temple in pray diligently before God.
aliamua kwenda hekaluni, aliomba kwa juhudi mbele za Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
After prayer diligently, this is the key.
Baada ya kuomba kwa juhudi huyu mfalme Hezekia,
God do miracle on the king and all people in Judah.
Mungu alifanya muujiza mkubwa kwa watu wote wa Yuda.
Until now, if you are seeing news bad, you are not crying before people.
Hata sasa kama utasikia habari mbaya, usilie mbele za Mungu.
You should be crying before God.
Unatakiwa ulie mbele za Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
If we read in the book and instruction, this book, Second King chapter 19.
Unaposoma Wafalme wa Pili sura 19,
This is the key.
huyu Hezekia
He prayed diligently before God several days.
aliomba kwa juhudi mbele za Mungu mara kadhaa.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Remember,
Kumbuka Yesu alisema
Jesus said, you are not give up.
usikate tamaa, unatakiwa kuomba kwa juhudi,
You should be pray diligently. Because God, you are here and you are doing something in the spirit.
kwa sababu Mungu anasikia na anafanya kitu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Man of God.
Mtu wa Mungu.
If we read James, it's a book in James,
Unaposoma kitabu cha Yakobo
in chapter 5, verse 17 and 19.
ile sura ya 5 mstari wa
Chapter 5, verse 17 and 19.
sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18, Biblia inasema
Bible said, I quote the Bible, Elijah was a human being, even as we is praying diligently, that is word not right. Elijah, you should be pray diligently because he say, these people, you are every day, you are do against God, you are do not follow instruction from God. Now I decided pray diligently in order not rain 3 years.
Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, naye aliamua kuomba kwa juhudi mbele za Mungu kwamba mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha.
Until now, man of God, we have authority.
Hata sasa, mtu wa Mungu, tunayo mamlaka.
We have authority. Second Samuel and in First Samuel,
Na unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 20, tunamuona mke wa Elkana.
chapter 1, verse 1 and up to 20. We see Elkanah wife. This Elkanah wife, you have not any children.
Huyu mke wa Elkana hakuwa na mtoto yeyote, na maadui zake
And your enemy, you attack them, wife is Elkanah.
walimshambulia mke wa Elkana.
Say, remember this man, wife Elkanah,
Kumbuka huyu mke wa Elkana alikuwa anamwabudu Mungu kila mwaka, alikuwa anaenda Shilo,
he worship God. Every year, went Shiloh, he give God offering and he worship him.
alikuwa anaenda kumtolea Bwana sadaka na kumwabudu yeye.
Their enemy attacked him.
Maadui zake walimshambulia.
Say, if God love you,
Kama Mungu anakupenda wewe, kwa nini hajakupa walau hata mtoto mmoja?
what give you one children? This Elkanah wife decided to go went to Shiloh and pray diligently before God.
Huyu mke wa Elkana aliamua kwenda Shilo na aliomba kwa juhudi mbele za Mungu.
And if you are see the wife Elkanah,
Tunamuona huyu mke wa Elkana
you are praying before diligently.
aliomba mbele za Mungu kwa juhudi.
After praying diligently yourself,
Baada ya kuomba kwa juhudi yeye binafsi,
God give son called Samuel his name.
Mungu akampa mtoto jina lake Samueli.
We have a book Samuel, First Samuel and Second Samuel.
Tuna kitabu leo Samueli wa kwanza na Samueli wa pili.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa aibu, matukano, kudharauliwa na matukano kutoka kwa adui zako.
Distress and insult from your enemy. Share your prayer, your fellow servant and believer.
Shirikisha maombi kwa waumini wenzako.
Share your prayers to your fellow servant or believer.
Uwe ni mtu wa kushirikisha maombi.
When we read 2 Kings chapter 19 verse 2 and 5,
Unaposoma Wafalme wa Pili ile sura ya 19 mstari wa 5,
we see this story from King Hezekiah.
tunaona habari ya mfalme Ezekieli.
After hear bad news from the King Assyria,
Baada ya kusikia habari mbaya kutoka kwa mfalme wa Asiria,
decided to do collaboration is the prayer for Prophet Isaiah.
aliamua kumshirikisha mfalme Isaya, amini nabii Isaya maombi.
Send your sisters.
Akamtuma msaidizi wake, akamwambia,
Say, come Prophet Isaiah.
Isaya aje.
Say, Isaiah, Today, we have bad news from our enemy.
Na Isaya. Leo kuna taarifa mbaya kutoka kwa adui zetu, kutoka kwa adui zetu.
From our enemy. So today, I divided should be prayer in collaboration with this prayer.
Kwa hiyo leo Leo nimeamua tufanye maombi ya ushirikiano kwa ajili ya hili.
Bible said, Isaiah come for King Hezekiah.
Biblia inasema
Isaiah come for King Hezekiah.
Nabii Isaya alifika kwa mfalme Ezekieli.
After come for King Hezekiah,
Baada ya kufika kwa mfalme Ezekieli,
in praying for collaboration is the prayer.
waliungana na wakaomba kwa pamoja.
Bible said, Prophet Isaiah and King Hezekiah
Biblia inasema Nabii Isaya na mfalme Ezekieli
crying before God and pray and pray and crying before God
walilia mbele za Mungu na kuomba na kuomba na kuomba katika hekalu.
in the temple. After this prayer,
Baada ya maombi haya,
God do miracle for a king as a king as a king.
Mungu alifanya muujiza kwa mfalme Ezekieli
Because he killed King Assyria Sennacherib
kwa sababu alimuua mfalme wa Syria Senakeribu
and a lot army from army of kings and Caleb.
na majeshi wake wengi waliuawa.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Until now, if you are need God from remove shame, insult, or disrespect from you,
Hata sasa, hata sasa kama unahitaji Mungu aondoe aibu na matukano na kudharauliwa,
do share your prayer.
shirikisha maombi, kwa sababu umoja ni nguvu.
Because unity is power. Jesus said, remember,
Yesu anasema kumbuka,
if we were two people, I agree, pray before me.
kama watu wawili wakikubaliana na kuomba mbele zangu,
Me, respond quickly.
mimi nitawajibu kwa haraka.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
When we read a book, Esther, chapter 4, verse 16 and 17,
Unaposoma kile kitabu cha Esta ile sura ya 4 ule mstari wa 10 na hadi wa 17,
we see story concerning the Esther and Haman.
tunaona habari ya Esta na Haman.
After Esther hear about the news from Haman because you are need to kill all Jews in Babylon,
Baada ya Esta kusikia habari kwamba Hamani anataka kuangamiza Wayahudi wote, huyu Esta
this Esther decided to and share prayer of another people.
aliamua kushirikiana maombi na Wayahudi wengine waliokuwa nje ya nyumba ya mfalme.
3 days fasting and pray.
Siku 3 alifunga na kuomba.
For after this share your prayer, God do miracle because he killed Haman.
Baada ya kushirikiana katika maombi, Mungu alifanya muujiza kwa sababu alimuua Haman.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
You are, after killing Haman,
Baada ya kumuua Haman,
is all Jews in Babylon and Esther, you are enjoyable and glory God, worship God, because God do miracle after pray, share his prayer.
baada ya Haman kufa, Wayahudi pamoja na Esta walifurahia kwa pamoja.
And then we read in Acts chapter 12, verse 1.
Na tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 19.
And verse 19. We see Peter was into the prison.
Tunamwona Petro alipokuwa gerezani,
As a believer at home,
waamini kule nyumbani
decided to do collaboration in prayer.
waliamua kuungana pamoja katika maombi.
After this share prayer, God do miracle, send your angel in raising Peter in from prison.
Baada ya kuungana katika maombi, Mungu alimwagiza malaika na akamtoa Petro gerezani.
Until today, if you should be share your prayer, God, you are raised from your problem and you attack from your enemy.
Hata leo kama utashirikiana maombi na wenzio, Mungu atakutoa kwenye tatizo lako na katika maadui zako.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Third point.
Dondoo ya tatu,
If you are needing God to remove your shame and distress and all everything from your enemy,
kama unataka Mungu aondoe aibu, kudharauliwa na kutukanwa na kila kitu kwenye maisha yako,
you do not respond to your enemy.
usirudishe mashambulizi kwa adui zako, lakini
But the God should be responsible for you.
Mungu atawajibika kwa ajili yako.
Hallelujah, man of God.
Haleluya, mtu wa Mungu.
When we read this book, second King,
Unaposoma Wafalme wa Pili
for this verse chapter 18, verse 36,
hii sura ya 18 hadi ule mstari wa 36,
we see these people, their king and their king.
tunaona watu hawa pamoja na mfalme wao,
After hearing the body from in the arrogant and rude and the insult from your enemy,
baada ya kusikia habari mbaya ya majivuno na kutukanwa kwa adui zao,
these people and the king
watu hawa,
divided your because Bible says, if you are reading Ephesians chapter 6,
kwa sababu Biblia inasema Kama utasoma ile Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12, Biblia inasema
and verse 12, Bible says, our battle, you are not fighting flesh and blood,
kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, lakini
but against the most evil,
ni katika ufalme wa mamlaka na katika nguvu za giza.
authority, and powers that realm. Hallelujah, man of God.
Haleluya mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya mtu wa Mungu.
Until now, you are not give up.
Hata sasa usikate tamaa.
If you are attacking people, you attack you, your enemy attack you, insult you, say God love you.
Kama watu wanakutukana wewe, maadui wanakushambulia na wanasema
If God you love you, you are servant.
kama Mungu anakupenda wewe mtumishi wake, kwa nini unaumwa?
Why you are sick? Why you are poor?
Kwa nini maskini?
Everything you are useless for life.
Kila kitu ni hakuna chochote kwa maisha yako.
You are not responding anything for this.
Usijibu chochote katika hilo, lakini
But God, you are responsible for you.
Mungu atawajibika kwa ajili yako.
Bible say when we read Luke chapter 23 and verse 9,
Biblia inasema unaposoma kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 9 na nukuu,
what is this? For when Jesus was questioned by Herod, he decided to keep quiet.
wakati Yesu anaulizwa na Herode aliamua kunyamaza kimya.
Hallelujah, man of God.
Haleluya mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya mtu wa Mungu.
Until now, if your enemy, you are attacking you, for no reason, you are not responding.
Hata sasa kama maadui zako wanakushambulia usiwajibu, lakini Mungu atawajibika badala yako.
But God is responsible for you. When we read Second Chronicles chapter 20, verse 15,
Unaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 23, Bwana.
Bible says, hallelujah, man of God.
Haleluya mtu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Haleluya mtu wa Mungu.
If your enemy raise you are ever better,
Kama maadui zako wanainua wanainuka kila aina ya vita, usiitikie kwa chochote, lakini Mungu atawajibika badala yako, kwa sababu tunaye Mungu anayeishi.
you are not responsible anything. But God is responsible for you. Because we have God, living God. I need to complete the message.
Nahitaji kuhitimisha ujumbe wangu.
So, man of God, so far, you are know what did you do in order God remove salt.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, hadi hapo yako, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo.
Stand up wherever you are. Stand up, man of God. Man of God,
Mtu wa Mungu,
when you are keep quiet and you are thinking for this message,
unaponyamaza kimya na umesikia katika ujumbe huu,
I know that among us,
na najua miongoni mwetu labda
maybe people will attack you
watu wanakushambulia wewe
and use the insult, bad insult,
nao wanakutukana wewe, wanakudhalilisha, wanakudharau, yamkini rafiki yako.
and they do shame for you, distress for you. Maybe your friend. So today,
Kwa hiyo leo Mungu atakusaidia wewe
God need help you in order to remove your shame and distress and everything from your enemy.
ili aondoe aibu yako na kudharauliwa kwako.
So for this time, I need to pray for every people say, I need God to remove shame, distress, and insult from my enemy.
Kwa hiyo kwa wakati huu ninahitaji kuomba kwa yote anayesema ninahitaji Mungu aweze kuondoa matukano na dharau kwenye maisha yangu.
Wherever you are, you are ripe your end. Raise your hand.
Popote ulipo unaweza ukainua mkono wako
In order pray for you.
ili tuweze.
God, I pray for this your people.
Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wako, kwa sababu maadui wanawashambulia,
Because the enemy attack them, insult bad, do shame for them, distress for them.
wanawatukana, wanawadhalilisha, wanawadhalilisha.
God, remember, for these people, you are servant.
Mungu kumbuka watu hawa ni watumishi wako.
God, help them today.
Mungu wasaidie leo, ondoa kila kitu kwao.
Remove everything from them. God, remove everything from them.
Mungu ondoa kila kitu kwao
God, in the name of Jesus, I cut everything from them.
katika jina la Yesu. Ninakataa na kuharibu kila kitu kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray and believe that God, already you are here.
Ninaomba na kuamini kwamba Mungu tayari umesikia,
Already you are do something in one spiritual.
tayari umefanya kitu katika ulimwengu wa roho.
Remember, one day Moses said before Israel,
Kumbuka siku moja Musa alisema mbele ya Israeli,
this enemy you see your eyes.
watu wao maadui yao mnaowaona mbele yenu, kuanzia leo hamtawaona tena,
From today, you are not to see them forever. You are not to see them forever.
hamtawaona tena.
And you will do something.
Ninaamini kwamba
Haleluya. Baba yangu, kuna neema, tena ni neema ya kutosha.
Hey, baba, baba yangu, hey.
Kuna neema huko kwetu,
Kuna neema
kuna neema kwa Mungu wetu,
kwa Mungu wetu Baba, hey.
kuna rehema huko ng'ambo,
Eti kuna rehema,
kuna rehema kwa Bwana Yesu,
neema iko,
kuna neema huko kwetu,
kuna neema Baba,
kuna neema kwa Mungu wetu,
neema ya kutosha
kuna rehema huko ng'ambo,
Baba, neema iko kweli.
kuna rehema kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Hey. Haleluya Baba ye. Baba ye. Ye. Baba ye. Mwanamke alikamatwa katika uzinifu, wakafanya kosa kumupeleka kwa Yesu,
Hiyo walikosea kabisa.
akasahau kwamba Yesu ndiye mwenye rehema, akamsamehe na kumuosha dhambi.
Kweli. Yesu wangu,
Kisha akawauliza yule asiyekuwa na kosa awe wa kwanza kumupiga mama huyu jiwe.
nani asiye na dhambi? Kweli
Wote wakakimbia, maadui watakimbia, na kwa Yesu wako kuna musamaha.
akakimbia,
Hey. Kwa Yesu wako dada kuna rehema. Hey. Ukimbilia Yesu atakusamehe. Neema yake yatosha, neema yake yatosha Baba.